Tuna maandalizi ya aina mbili. Tuna maandalizi ya tukio lenyewe la kesho, lakini pia tuna maandalizi ya mchezo. Maandalizi ya mchezo yanakwenda vizuri kwa maana kikosi kiko salama kama ambavyo amezungumza mwalimu. Wachezaji ambao tutawakosa ni hao wanne kwa uhakika zaidi. Wengine wamerejea kikosini kwa maana ana uhakika na alichokisema kwamba kikosi kiko sawa sawa. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi ya mchezo kwa maana ya kikosi tuko timamu kuelekea mchezo wa kesho, na tunataraji kuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya KMC, huku sisi tukiwa tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi wa pointi 3 ili tuweze kukaa sehemu nzuri zaidi kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Zaidi ya hapo tuna maandalizi ya event yenyewe kwa sababu tumefanya kwamba mchezo wenyewe uwe ni sehemu ya maadhimisho ya mwaka mmoja wa Mama Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani. Kwa hiyo event yenyewe tunaendelea vizuri pia, kwa maana kwamba wachezaji, kwa maana kwamba management tumehakikisha kwamba kila linalotakiwa kuelekea kwenye mchezo huo, kuelekea kwenye event hiyo linafanyika. Wasanii tayari wamekwisha kuwa contacted, kwa maana wale watakuja kuperform, lakini pia wasanii kwa maana ya timu ya mpira ya wasanii imeshakuwa contacted kwa ajili ya kuja kucheza na viongozi wa Yanga na kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa maana ya mgeni rasmi kama sisi kama Young Africans tuliomba, lakini ukishafikisha barua kwa Mheshimiwa Rais, protokali ya kujibu kuzungumza juu ya hilo inakuwa ni watu wa rais, lakini tunaamini kwamba utakuwa mchezo mzuri ambao pia tumealika viongozi mbalimbali wengine ambao kuja kushuhudia tu hiyo burudani, akiwemo katibu mkuu wa CCM, katibu mwenezi, lakini mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa wilaya tumewaalika. Tumewaalika kwa sababu maalum kwamba waje kujumuika nasi katika siku hiyo maalum, kwamba pamoja na maadhimisho mengine yatakayokuwepo kitaifa, kusherehekea, kufurahia, kwa maana ya kuthamini mchango wa mama, uwepo wa mama madarakani kwa kipindi cha mwaka mmoja na yale aliyoyafanya makubwa, sisi kama wananchi kuyafurahia. Tumesema mechi yenyewe hii, tukio hili liendelee kuihype hiyo siku yenyewe mpaka majira hayo ya saa 3 usiku, kwa maana kwamba burudani ya muziki, wasanii watakao kuwepo, burudani hizo za mpira. Kuna mechi pia ya Yanga Princess ambayo tunaamini kwamba mama ametoa mchango mkubwa sana kwenye soka la wanawake kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Amedhamini michuano ya wanawake ya Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana katika kuinua soka la wanawake. Kwa hiyo tumeona tumpe pia zawadi ya mechi ya wasichana pale. Yanga Princess atacheza na Ilala Queens kwa ajili ya kusherehesha hiyo siku yenyewe. Kwa hiyo ni siku ambayo itakuwa ina matukio mbalimbali, tukianza na usafi, na baada ya usafi tutakwenda uwanjani kujumuika kwenye hayo matukio kuanzia saa 7 mchana mpaka saa 3 za usiku.
Labda mechi yenu nyinyi na wasanii wa Bongo Flava, viongozi gani labda wa Yanga ambao mahususi kabisa ambao watakuwepo?
Yanga ina viongozi wengi, kuanzia kwenye kamati ya utendaji, secretariat, kamati zake ndogo ndogo. Kwa hiyo wote hawa watarajia kwamba watakuwepo. Hatuna kusema kwamba sijui nani mahususi nani mahususi. Wewe tarajia tu kwamba viongozi wote ambao wanashiriki shughuli mbalimbali wanakuwa categorized kwa upande wa Yanga watakuwepo, wakiwemo wadhamini wetu. GSM nao tumewaalika kama sehemu ya Young Africans, tumewaalika SportPesa kama sehemu ya Young Africans, tumewaalika Azam Media, kwa maana sio ukashangaa Tido Mhando amevaa jezi ya njano. Tumewaalika, hawa ni wadau wetu, wanakuwa sehemu ya Young Africans. Kwa hiyo ni sehemu yetu sisi kama Young Africans kwa msimu huu. Kwa hiyo tumewaalika hawa pia watajumuika katika timu yetu ambayo itakwenda kucheza na wasanii. Lakini sisi kama sisi tunaona kama kamati ya utendaji na management pia tuna timu iliyo bora zaidi ya kuweza kushiriki, lakini kwa sababu tukio lenyewe ni la kitaifa, kwa hiyo tunajumuisha na wadau wetu wengine ambao na wao ikitamkwa Young Africans wanajisikia fahari. Ndio hao niliowataja akiwemo Azam, SportPesa, GSM na wengine ambao watakuwepo.
Kutegemea na wewe ukivaa jezi kwenda kutema kama Mayele.
Inategemea, wakati mwingine sio lazima nionekane nimevaa jezi ili nionekane nacheza. Mimi nipo katika sehemu ya ku-coordinate, kuiweka timu ikiwa sawa sawa. Lakini nimewaambia watu kama mimi ni kocha mchezaji, kwa hiyo kama kuna timu italegalega pale uwanjani namba fulani nitaingia kucheza. Ninaweza kudaka na ninaweza kupiga mguu wa kushoto. Kwa maana hiyo naweza kucheza golini na namba zingine zote za ndani mpaka 11.